Kila chama iko na yale masharti na pia ina uongozi, na kama chama imetoa mwelekeo ama imeitana mkutano, na wewe unajiona wewe umekuwa wa maana sana, huwezi enda ule mkutano, na yule ambaye amewaita ni kiongozi wa chama, basi hiyo inakuwa ni madharau ya hali ya juu. Kwa hivyo mimi ningeomba na ningesema mimi naunga mkono rais wetu kwa sababu yeye amevumilia sana, na niwaambie Wakenya tuko na kiongozi ambaye roho yake ni nzuri, ni kiongozi ambaye amekuwa na sisi. Kazi yake alituambia tuache siasa, tufanyie wananchi kazi. Tumeona ameleta watu ambao watu hao wamekuwa ni wale ambao wanatusaidia katika mabarabara, maneno ya maji, maneno ya agriculture kama sasa hii sehemu yetu. Na sisi wajumbe kazi yetu ni kupeleka miswada kwenye bunge, ili kama kuna kitu ambacho serikali haijafanya tuhakikishe ya kwamba hicho kitu ni sheria na itafuatwa. Lakini tumekuwa watu ambao ni wa siasa, na ukiangalia haswa kama yule ambaye alikuwa kiongozi wa seneti, saa zile rais alishikanisha kaunti ya Nairobi akasema iende Metropolitan, uliona yeye ndio wa kwanza alikutoa makosa. Na sio vibaya kutoa makosa, lakini toa makosa kwa heshima. Na Waswahili wakasema heshima si utumwa. Sasa tumeona wametoa maneno mengi. Nauliza, wewe ukienda kotini kusema umetolewa, kwa nini hukwenda kotini? Kwa nini hukukataa? Kwa sababu ile process walitolewa nayo, na ningetaka kuuliza ni wenzangu, sisi wenyewe tulikuwa kule State House, ile process ambayo iliwa appoint, tulikuja tukasoma majina tukaambiwa ni wao. Kwa nini wengine wakisoma majina yao wao wanalalamika? Kwa nini wakati ambao wao wenyewe waliteuliwa kwa vile vyeo ama viti ambavyo walikuwa wamechukua zile viti waliteuliwa na ile style ambayo imetumiwa saa hizi? Kwa sababu kwa hivyo kama sio mimi ni mbaya, lakini wakati ilikuwa ni wao hawakulaumika ama hawakulalamika. Mimi ningetaka kusema tutii chama, na kama wewe mwenyewe unajisikia uko na nguvu zaidi, toka kwenye chama. Sio lazima uwekue kwenye ile chama. Sisi hata ukienda wakati tunaenda kwa chama unaenda unalipa ili uwe mwanachama. Kama sisi wa Mount Kenya lazima posta yetu ingekuwa na picha ya rais na yangu, ili watu waone mimi namuunga rais mkono. Basi kwa nini nitumie picha ya rais wakati ambao naomba kura nionyeshe mimi niko na yeye, lakini wakati ambao tunaingia kwenye bunge na kuwa mdosi na kuwa mkubwa, sasa inakuwa mimi ndio mjuaji kuliko mwenye ananiambia. Kwa hivyo kama wewe ni mjuaji sana, kama unasikia hii chama imekuumiza, toka kwenye chama, na kama una nguvu, mwenye nguvu mpishe. Tutakupisha urudi kwenye wananchi ambao walikuchagua, waambie mlilichagua na chama ya Jubilee, na hasa sasa mimi nasikia siwezi kukaa kwenye hii chama. Ukienda hiyo chama yako uchaguliwe tena urudi kwenye seneti ama bunge kubwa, bunge kuu, basi kuja uwe official opposition. Lakini huwezi kuwa wewe ndio mwenye chama, wewe ndio kiongozi wa walio wengi na wewe ndio kiongozi pia walio wachache ama opposition. You can't be the opposition leader at the same time you are the majority leader. That is not possible. You must decide where you want to be. If you want to be in the opposition, I seek my brothers and my sisters and my colleagues. If you feel Jubilee is not your party or you don't like Jubilee anymore, step out, go back to the wananchi. They will vote for you again because you have the numbers and you feel you have your numbers. Come back as official opposition and now start opposing the government. But you cannot oppose the government and you are the leader of majority in the same house that you are representing the same government. That is quite unfair. And I think what the president has done, it is the right thing. Ndio wale ambao wanasikia hawawezani waondoke. Chama cha Jubilee bado kiko hai, hakijakufa, kwa sababu mimi naona sasa tumekuwa yule msichana ambaye ni mrembo. Nasikia watu wa KANU wanakaribia, labda watu wa Wiper wanakaribia. Unawezaje kuwa chama kimekufa na ndio wengi wanakuja kwako? Hawakuji mazishi, wanakuja kutafuta msichana mzuri, wanakuja kutafuta msichana ambaye ni mrembo. Kwa hivyo Jubilee iko. Wale ambao walikuwa wanataka kuleta siasa za pesa nane katika Jubilee sasa ndio wanaanza kusema inakufa, lakini mimi ningesema chama iko, na kama ingekuwa imekufa basi ama imesambaratika tungewaona wao wakitoka kwenye Jubilee. Lakini kama bado wanataka kuitwa wana Jubilee, basi Jubilee iko na haijakufa.
It's true, I'm a Jubilee member and I was elected under the Jubilee ticket as the area member of parliament, Maragua constituency. And I want to say that in this Jubilee, we have our party leader, who is the president of this country, Uhuru Kenyatta. And it is within the public domain of the many wrangles that have come into Jubilee. What I can say as a Jubilee leader is that the earlier the better that we are able to solve our lagos. And I want to give an example even of the homes that we live in. We wives and a husband, and even our children sometimes, we have differences. But sometimes we get into the rooms We discuss and we solve it amicably. And I want to believe our president somehow he's annoyed, and out of maybe sometimes the utterances that we say or we throw to the public. And I want to say, maybe I can only call our president to be a bit lenient, because whatever is happening, it is also affecting us. As much as we say some utterances are not very good to the ears of our president, these are things that we can solve, because there are other parties that are laughing at us. Not everyone who is happy to see how the Jubilee has cracked. We have the division. There are some who are aligned to one side and there are others who are aligned to the other. And it is not everybody who is really appreciating what is happening. But I can say some people are really taking advantage of it. So I can only call my president, and a president that I love so much, that let him invite all of us. Let us talk. Let us discuss. And not unless such a time occurs and we find that we have discussed and we have tried to iron out, and some have still gone out of their way, that is maybe the time that we can say that these leaders can be told that they have defied. Because it is wrong time when we had a PG. And I think maybe some of the PGs that we have missed could have been able to solve some of the differences.